Kweli hakuna mtu ambaye anaweza kaishi asiye na madhaifu, hayupo dunia hii. Kukamilika kwetu kama wanadamu tunakamilishwa katika madhaifu. Uthibitisho wa kwamba wewe ni mwanadamu lazima uwe na madhaifu. Sisi wachungaji tuna madhaifu, na jana nikasema wakati mwingine tunaji-isolate, hatutaki kila mtu aweze kutukaribia ili tusije tuka-expose madhaifu yetu ya kibinadamu yakamwondolea huyu mtu imani ya kupokea. Mtume Paulo akapata udhaifu, Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Lakini mwanzoni Mungu anamwambia Mtume Paulo ya kwamba pendo wangu unakamilishwa katika udhaifu. Kwa udhaifu wako mimi ndio najitukuza kupitia udhaifu wako. Udhaifu wakati mwingine unatumika kwa ajili ya kutusubmit kila siku mbele za Mungu. Manake sisi hatujakamilishwa kwa jinsi nyingine, ila tumekamilishwa katika madhaifu. Sasa nikasema kama umekamilishwa katika madhaifu, manake wewe una madhaifu, mimi na madhaifu. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako, utawafanyia hisani, utawatendea mema mengi sana, lakini kuna siku watakuja kugundua madhaifu yako mawili matatu, watayabeba na kuyamagnify hayo madhaifu kuliko mema mia uliyoyafanya. Ubaya wako mmoja na udhaifu wako mmoja unaweza ukatangazwa kila mahali na mema yako mengi sana yakafichwa. Hii ni kwa sababu wanadamu wengi wanatamani kuiona aibu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.